Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Serikali imeidhinisha rasmi sera kuhusu utambuaji na uhitimishaji wa stadi, talanta, vipaji na uwezo wa kuzaliwa au ujuzi wa muda mrefu utokanao na uzoefu wa kazi na wala si elimu ya darasani, yani Recognition of Prior Learning Policy. Hatua hii ni afueni kwa maelfu ya watu walio na ujuzi wa kazi za mikononi ila hawatambuliki na taasisi yoyote kutokana na hali kwamba hawana mafunzo yoyote ya shuleni au kitaaluma, kwani sasa watapata fursa ya kutathminiwa, kutahiniwa na kisha wapewe vyeti rasmi vya kuhitimu kutoka taasisi zilizotambulika na serikali. Shadrack Miti na taarifa hiyo.
Baada ya miaka 4 ya utafiti, mashauriano na mijadala, hatimaye sera ya serikali kuhusu hitimu zitokanazo na uwezo wa kuzaliwa, mafunzo ya kazini, vipaji na talanta, yani Recognition of Prior Learning RPL, ipo tayari kuzinduliwa mnamo Oktoba tarehe 6.
And so what the framework then has done is to provide for alternative pathways other than the formal pathway. So the main one, as we see it, is the formal one from the lowest to the highest doctorate. And then we have the provision for TVET, so that if one is not able to directly go from secondary to the university, we have the TVET option.
Mfumo huu wahitimisha watu kwa kutathmini uwezo na ujuzi wa kufanya kazi, kazi za kujitolea yani volunteering, na matukio mengine maishani. Kusudi kuu la sera hii ni kuleta mwingiliano baina ya mafunzo rasmi ya shuleni na vyuoni na ujuzi upatikanao kupitia kazi. Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kusimamia hitimu za mafunzo nchini, yani Kenya National Qualifications Authority, Alice Kande, ameitaja hatua hiyo kuwa ya manufaa zaidi kwa maelfu ya Wakenya ambao licha ya kuwa na uwezo na ujuzi wa aina fulani za kazi hunyimwa fursa kwa kukosa vyeti vya mafunzo.
But we appreciate that people are really learning, obtaining skills and competencies that are helping them to get probably some meaningful job, to make a meaningful life out of that. And so what the framework does is to ensure that no single competence or skill goes unrecognized, so that even as we emphasize and appreciate the formal education and training, we are also looking at what are these alternatives that would also help our people so that they're able to navigate through life.
Dr. Kande anasema mpango huu utahakikisha kwamba vipaji, ujuzi, uwezo na stadi zote za kuchapa kazi zitatambulika na kuhitimishwa kirasmi.
Is so that we can provide to this country a policy that is going to open up doors to people who have been forgotten, yet we know very well that they are doing a lot. So that person who has a skill, who has a competence, but does not have a certificate that clearly shows what it is that they have.
Sera ya RPL ni mojawapo ya mapendekezo kwenye ripoti ya jopo kazi la mageuzi ya elimu iliyopendekeza kwamba ni lazima pawepo mfumo wa kuwatambua na kuwapa vyeti watu walio na ujuzi wa kufanya aina fulani za kazi hata kama hawakupata mafunzo rasmi ya kitaaluma kutoka taasisi iliyotambulika na serikali. Shadrack Miti, KTN News.
Wazazi wametakiwa kujihusisha